Rafiki yangu kwa jina naitwa Emmanuel Sio, unaitwa nani? Timokino? Asante sana, nimefurahi kukufahamu. Katika historia nimesikia kwamba wewe ni miongoni mwa mashujaa ndani ya jamii ya Wamasai. Hebu unaweza kutuelezea ni namna gani ambavyo uliweza kukabiliana na huyo chui na kumuua?
Nilikuwa nachunga, nilipoenda kuchunga, nilikuwa na mwanamke, nilienda kuchunga mbuzi. Nilipoenda kuchunga mbuzi, upande mwingine wa mbuzi wakakimbia.
Yes.
Nilipozunguka nilimkuta chui ameshamuua mbuzi. Ninataka kumfukuza, nataka anila, akanguruma. Nikaja tu nikaenda kuleta jiwe nikamlenga, akakimbia. Mbwa akambwekea, akaenda kupanda kwenye juu ya mti.
Naam.
Alipopanda juu ya mti, nikaja nikamlenga, akashuka. Akapanda miti ya pili, nikamlenga tu akashuka.
Ulimlenga na nini wakati huo?
Na jiwe.
Ehe.
Mara ya pili, mara ya tatu alipanda juu ya mti. Aliposhuka akanguruma, anataka anikimbilie. Nikazunguka juu ya kichuguu, na yeye akazunguka hivi, nikashindwa kupiga kona. Akaja tu akanikwarua kwenye hii jicho.
Hii ndio hii alama inaonekana hapa au?
Ndio, nikaanguka. Damu ikatoka, nikakaa nikafuta kwanza damu. Nilipofuata kwa nyuma nikaenda kumkuta amepanda juu ya mti. Nikamlenga akashuka. Aliposhuka nikampiga mkuki hapa kwenye jicho, akaja kutoka kiunoni. Mbwa akamshika. Mara ya pili nikampiga hapa kiunoni, akatoka kwa mguu wa nyuma. Mbwa akamshika.
Oho, huo ujasiri labda uliutoa wapi kwa wewe kulingana na umri wako? Una umri gani kwanza?
16.
Una miaka 16? Kwa wakati huo, wakati unamuua chui ulikuwa na umri wa miaka mingapi? 14. Na huo ujasiri labda uliupataje, yani kiasi kwamba kukabiliana na chui, na kwa kawaida ni mnyama anaitisha sana. Huo ujasiri labda ulitoa wapi?
Kuna baba alikuwa bomani kwetu, babangu mdogo. Ndo ilikuwa tukienda kuchunga wote, mambwa wake wanaenda kumbwekea, namuona jinsi anavyomuua.
Oh.
Nami nikaiga.
Kwa hiyo kwa kutokana na uzoefu huo, ikitokea sasa hivi tena kukabiliana na chui kwako si jambo geni, yani unaweza kukabiliana naye kama kawaida.
Kama mambwa hapo nitaweza.
Kama mbwa wapo utaweza.
Ndio.
Kwa sapoti ya mbwa. Basi vizuri sana na nikupongeze kwa ujasiri huo, safi sana katika jamii ya Kimasai. Hongera sana, nakupa pongezi. Haya.